Kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba promotion ya 4 itakuwa ni promotion ambayo haijawahi kutokea, sio tu kwa Tanzania, East Africa, lakini kwa Afrika kiujumla. Na kama tuna kumbukumbu vizuri, kupitia kipindi cha The Switch Wasafi FM, yeye mwenyewe Diamond Platnumz aliwahi kusema kwamba promotion ya 4 ama 4 itafanywa promo mpaka nje ya mipaka ya Afrika, yani atafanya tour ya kwenda kuipromote EP yake ya 4 katika mataifa ya kizungu. Sasa hili jambo bwana lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kwamba hii tour itakuwa ni vipi, itakuwa akifanya katika namna ipi, atakuwa akifanya interviews, atakuwa akifanya maybe shows na vitu kama hivyo. Sasa yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameposti namna ambavyo hii 4 ataenda kuipromote nje ya mipaka ya Afrika, na hii itakuwa ni shows, yani atakuwa akifanya shows. So kama kutakuwa na interview tutaona hapo hapo, lakini kwa kitu ambacho amekiposti kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, hii inaonekana kabisa ni dhahiri ni show, na itakuwa ni show ambayo ataenda kuperform project ambazo zinapatikana katika EP ya 4, anamaanisha kwamba zile track 10 ambazo zinapatikana katika EP ya 4. Usije ukaniuliza kwamba hizo ngoma zimefika paka huko kiasi kwamba anaweza kaperform na akavibe na watu na vitu kama hivyo. Yote kwa yote tusubirie siku husika. Sasa msanii Diamond Platnumz ameposti ratiba yake ya tour yake ya 4 ambapo itaanzia katika nchi ya Ethiopia na hii itakuwa ni tarehe 7 Mei mwaka 2022 katika mji wa Addis Ababa. Lakini tarehe 14 Mei atakuwa ndani ya Ivory Coast katika mji wa Abidjan. Tarehe 28 Mei atakuwa Mwanza hapa hapa Tanzania. Tarehe 4 atakuwa Senegal Dakar. Tarehe 11 June atakuwa Nigeria Lagos ndani ya Trace Live. Lakini pia tarehe 25 atakuwa Switzerland. Tarehe 1 mwezi wa 4 atakuwa Portugal. Tarehe 8 mwezi wa Julai itakuwa Belgium. Tarehe 9 Julai itakuwa Finland. Tarehe 14 Julai itakuwa Denmark. Tarehe 16 Julai itakuwa German. Tarehe 23 Julai 2022 atakuwa ndani ya Sweden. Tarehe 27 Agosti atakuwa London Wembley, na tarehe 25 Novemba atakuwa Freetown Sierra Leone. Tarehe 26 Novemba atakuwa ndani ya Freetown Sierra Leone. Kwa ratiba hii bwana, sio tu kwa nje ya mipaka ya Afrika, lakini pia tumeona hapa ataperform, amini kwamba atafanya tour yake pia katika nchi ambazo zinapatikana hapa ndani ya Afrika, lakini pia nimeiona Mwanza Tanzania. E bwana, kwako Mr Update, hili swala wewe unalizungumzia vipi? Kwa sababu hapa nimeona kuna Mwanza Tanzania, hiki ndio kitu pekee ambacho kwako wewe unaizungumza vipi? Kwa sababu hii tu ambayo tulitegemea kwamba tusingeona eneo lolote kwa hapa kwetu Tanzania, imekuwaje Diamond Platnumz akaiweka Mwanza Tanzania?
Bwana, kwanza ni matunda mazuri kabisa ya promotion kubwa ambayo aliifanya ya 4. First of all, tuliona alikuwa na event kama 4 ambazo alizifanya kwa ajili ya kutambulisha EP yake ya First of All ambayo ina jumla ya ngoma 10, na ukiangalia kwenye zile ngoma 10, ngoma ambazo ni domestic unaweza ukasema ni nyimbo tatu, ile Oka ambayo amemshirikisha Mbosso, lakini vile vile Mtasubiri akiwa amemshirikisha Zuchu, na nyimbo namba 10 kabisa inaitwa Nawaza aliyofanya yeye peke yake, ambazo hizo tunazifanya kama ni domestic, yani za ndani kabisa. Lakini ukiangalia ngoma kama Mtasubiri imeweza kutrend mpaka German ambapo ipo nafasi ya 28 kwenye ile trend. Lakini sasa ukija kwenye upande wetu Tanzania, EP inaendelea kufanya vizuri. Wakati anaizindua tu iliweza kufanya vizuri, ngoma zote ziliweza kuingia trend, yani kuanzia namba 1 mpaka namba 9, I mean, ilikuwa ni EP ya 4 tu imetawala pale. Lakini ukija kwenye upande wa burudani kwa Tanzania, Mwanza huwa wana vibe kubwa sana, hasa kwenye event za Wasafi. Ukiangalia Wasafi Festival za Mwanza miaka iliyopita zilikuwa zinafanya vizuri sana, lakini kwa upande wa Dar es Salaam ameshamaliza. Yani kwa upande wa Dar es Salaam nahisi kama ameshamaliza kwa sababu amefanya event zote 4 Dar es Salaam Tanzania. Lakini vile vile tu nikukumbushe kwamba huenda ikawa ni Tanzania nzima, kwa sababu ukiangalia kwenye Insta story yake alimwambia Baba Levo, kwa hii migoma ulioiachia mzee wangu, Wasafi Festival mwaka huu wanaweza wakakaa, yani wakakoma. Kwa hiyo nahisi Diamond Platnumz pengine 4 ataifanya kwanza hivi kwa ufupi kwa Tanzania tu, ataifanya katika mkoa wa Mwanza, lakini kwa nchi nyingine ndio hivyo, anataka iende viral sana kwa ajili ya ile promotion kubwa aliyopiga, ambapo tunaona imeleta matunda makubwa sana.
Hapa katika hii ratiba yake nimeona Sierra Leone katika siku mbili ndani ya mji wa Freetown. Nimeona tarehe 25 Novemba na tarehe 26 Novemba. Ni kwamba Sierra Leone ni nchi ambayo huenda ana mashabiki wengi, that's why kwamba ameweka tarehe 25 na tarehe 26, yani siku mbili mfululizo.
Kwa sababu ukiangalia show yake aliyowahi kuifanya Sierra Leone ni show ambayo alijaza sana, yani kuna watu ambao walikosa ticket, wengine tiketi ziliisha, lakini watu walijaa ndani, walijaa nje, na kulikuwa na big screen ambayo inaonyesha show ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo nahisi ametumia hicho kigezo kuweka siku mbili ili kuwapa nafasi ambao watamisi ile show ya kwanza.
Tarehe 27 Agasti atakuwa ndani ya Wembley, London, moja kati ya viwanja vikubwa sana. Hili swala aliwahi kulizungumza kwenye The Switch kwamba itafikia time na ataperform katika vile viwanja ambavyo wasanii wakubwa, watu kama kina Burna Boy, wakina Davido, kina Wiz wana perform ndani ya O2 Arena. Huenda hii ikawa ndo katika kuelekea kwenye ile safari ya kwenda kuperform O2 Arena, kwa sababu ukizungumzia Wembley London unazungumzia viwanja vikubwa, viwanja ambavyo wasanii wakubwa wameshawahi kuperform na vitu kama hivyo.
Kwanza Wembley ni uwanja mkubwa, pengine unaweza ukaizidi ile venue ya O2 Arena kwa sababu O2 Arena inachukua watu takriban 60,000 hivi, lakini Wembley ni uwanja ambao unatumika na timu ya taifa ya England kwenye mechi zake za ndani, lakini vile vile ulikuwa unatumika na klabu ya Tottenham Hotspur. Kwa hiyo ni moja kati ya viwanja ambavyo vinaingiza watu wengi sana. Sasa Diamond Platnumz hapa anatuonyesha ukubwa wake ule aliyokuwa anadai yeye mwenyewe kwamba kwenye ile list top ya wasanii, kwamba ukitaja wasanii watatu Afrika huwezi kuacha kulitaja jina la Diamond Platnumz. Agasti 27 anaenda kuprove hilo pale ambapo kwa mfano akifanikiwa kuijaza anaweza akapanda kwenye zile rank ambazo alizitaja yeye mwenyewe, kwa sababu ukiangalia ni moja kati ya viwanja ambavyo vinaingiza watu wengi sana. Lakini pia hii ni matunda ya promotion kubwa na uwekezaji mzuri kabisa kwenye muziki kama Bongo Flava. Ukiangalia ile promotion yake ndo imefanya ile ngoma yake ya Mtasubiri ambayo watu wengi tuliichukulia kama domestic track, lakini imeenda imekaa paka kwenye trend Ujerumani ambapo ni mataifa ya Ulaya, lakini vile vile anakwenda kuperform katika nchi ya Uingereza, London, Wembley, uwanja mkubwa kabisa. Yani nahisi haya ni mafanikio makubwa sana kwa Diamond Platnumz kuwahi kutokea.
Kila msanii huwa ana zile silaha zake, yani ana zile ngoma ambazo anajua kabisa kwamba ni ngoma ambazo zime broke the internet, zimekuwa kubwa. Sasa kwenye EP ya 4 katika zile track ambazo unaziona, unaamini kwamba kuna ngoma ambayo ime broke the internet, imefanya vizuri, imelipuka sana, that's why kwamba anaweza akaitumia kama silaha katika hizi tour zake ambazo pia amesema kwamba sio mwisho, yani ni kwamba ni tarehe zitazidi, atazidi kuupdate tarehe na kuweka ratiba, huenda kwamba bado kuna sehemu zingine bado hawajakubaliana. Unaamini kwamba kuna magoma ambayo yapo katika project ya 4 ambayo yamelipuka kwamba atayatumia kama silaha katika performance zake zote ambazo atakuwa akizifanya katika ratiba yake?
Kwanza EP ni international tayari kwa sababu tumeona imeweza kufanya vizuri ndani ya muda mchache, alafu imetrend nchi za nje. Hiyo hapo inamaanisha kwamba zile ngoma zake tu ambazo zimefanikiwa kutoka video tayari ni kubwa nchi za nje. Kwa mfano ngoma ikitrend hadi Ujerumani inamaanisha ni ngoma kubwa tayari duniani. Lakini ukicheki mkwaju kama Fine ambao umeshutiwa na TG Omori, moja kati ya ngoma nzuri kabisa ambayo Diamond Platnumz anaweza akaitumia kama silaha. Lakini vile vile kwenye albamu hiyo unaweza ukaona amewashirikisha wasanii wakubwa kama Adekunle Gold, lakini vile vile amemshirikisha Jay Wills, ambapo hiyo hapo tunaweza tukasema ikamsogeza au yeye vile vile akazitumia kama silaha kwa sababu ni moja kati ya kolabo kubwa sana. Lakini ukicheki ngoma kama Fresh ni ngoma ambayo wanaweza wakavibe nayo kwa kasi kubwa sana na ile nguvu ya ajabu, yani kwa sababu ni ngoma ambayo ni kali sana, ni ngoma ya club, yani ni club banger. Kwa hiyo Diamond Platnumz silaha nazo nyingi sana, sina mashaka na performance yake itakavyokuwa.
Yes, yote kwa yote tusubirie ratiba zingine, kama itakuwa bado ratiba atazidi kuposti kabla ya kuanza hiyo tour yake. So yote kwa yote, big up and congratulations kwa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho anaamua kwenda kukifanya, kwa sababu itakuwa ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Mtu anaenda anafanyia tour EP yake tu na anaenda kuperform katika viwanja vikubwa akiwa na nyimbo ambazo zingine ni local. Ni bonge moja la hatua, big up kwake. Yote kwa yote, sisi kama Watanzania tupo kwa ajili ya kusupport na kumsupport kile ambacho atakwenda kukifanya, na kama kuna ratiba zingine basi hapa hapa kupitia Rick Media tutakujuza nini ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz, kama kuna ratiba zingine na vitu kama hivyo. Endelea kukaa karibu na platform zetu Facebook, Instagram na Twitter, tunasomeka kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Charming Chaz, nilikuwa na Mr Update.